Ni matangazo yetu ya jioni kutoka Auba Swahili. Msikilizaji, na kukaribisha ungane nasi katika safari hii mpaka pale tutakapofika tamati ya matangazo haya. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupata taarifa, uchambuzi na mijadala ya kina. Hakikisha umepata Auba Swahili. Na katika matangazo yetu hii leo utakuwa na Minista Masangula. Tutazame habari kuu hii leo.
Atakileta tofauti na kubaki kwenye nadharia huku ukitetea maslahi hali ya kuwa wewe mwenyewe huwezi kuyatekeleza.
Harakati za uchaguzi nchini Ethiopia zinaendelea kuleta utata. Wakati huo mwezi Juni uchaguzi unatarajiwa kufanyika.
Kwa mimi nimefurahi sana President Museveni kukuweka kwa hapo. Naona kwa sahi sisi tuko wengi. Tunashukuru sana. Maana tulikuwa tumenyang'anywa sisi kama wamama, lakini kwa sahi sisi tume.
Huko nchini Uganda, baraza jipya la mawaziri latawaliwa na idadi kubwa ya wanawake tofauti na awamu sita zilizopita. Sasa hii inatafsiri nini hasa?
So wao wang'ang'ane na shida zao. Sisi Kenya tuko sawa. Apeleke quarantine wapi? Apeleke quarantine US. Wewe Mheshimiwa Rais, sasa hivi focus on ng'ang'ana na mambo ya mafuta. Tengeneza bei ya mafuta, tengeneza bei, mambo na masomo, tengeneza mambo na SHA, tengeneza barabara, endelea kuweka stima. Wacha kuingia
Lakini nchini Kenya, mahakama imesitisha ujengwaji wa karantini nchini humo wenye lengo la kukabiliana na mlipuko wa Ebola kwa msaada wa taifa la Marekani. Je, madhara ni yapi? Tutatazama haya kwa kina hapo baadaye.
Uganda Cranes holding on to the ball. Alan Okello dishing that ball deep down to Mpande. Mpande in possession. Brings it back to Joel Sserunjogi. Joel Sserunjogi. And yes, it's a goal!
Kwa uchache leo katika michezo, timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imetinga fainali ya AFCON baada ya jana kuifunga Misri kwa changamoto ya mikwaju ya penalti.
Basi kila mkoa kwa kuwaunga mkono tuweke skrini kubwa kuangalia heshima inayojengwa na vijana wetu wa Tanzania, ikiwa ni sehemu ya kuweka hamasa.
Kikosi cha timu ya taifa ya Senegal maarufu Simba wa Teranga kimewasili salama nchini Marekani tayari kuanza kambi yao ya maandalizi kuelekea fainali za kihistoria ya kombe la dunia mwaka 2026. Na mabingwa wa mpira wa kikapu nchini Angola Petro de Luanda watamenyana na timu ya RSS Tiger ya Rwanda katika fainali ya Basketball Africa itakayofanyika kesho kutwa Jumapili. Ungana nasi muda utakapowadia. Naitwa Samuel Male wa Auba Swahili.
Na kwa hayo na mengine mengi, salia nami. Kabla ya ripoti, tuungane na mwanahabari wetu Harriet Imalo kwa taarifa ya habari.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Auba Swahili. Jina langu ni Harriet Mola. Nairobi. Serikali ya Marekani imeahidi kutoa dola milioni 13.5, takriban shilingi bilioni 1.75 za Kenya, ili kusaidia taifa hilo kujiandaa kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. Raia wa Marekani walioambukizwa ugonjwa wa Ebola wamependekezwa kutibiwa nchini Kenya. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio amefanya mazungumzo na Rais wa Kenya William Ruto kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa Ebola na juhudi za kuendelea kudhibiti ugonjwa huo. Hata hivyo, wakati wa kijiri, mahakama ya Kenya imetoa amri za muda za kusitisha kuweka kituo cha karantini cha Ebola kinachohusishwa na Marekani nchini Kenya, pamoja na kuzuia serikali kupokea ama kuwaruhusu wa Marekani walioambukizwa virusi vya Ebola. Amri za muda za mahakama zimetolewa baada ya mahakama kuthibitisha ombi la chama cha kikatiba kuwa la dharura. Ombi hilo linapinga mpango unadaiwa kuwa wepo kati ya Kenya na serikali za kigeni ikiwemo Marekani kuhusu namna ya kushughulikia visa vya Ebola. Kinshasa. Mwanga wa matumaini umeanza kuonekana katika mkoa wa Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mgonjwa wa kwanza wa Ebola kuruhusiwa kutoka hospitali akiwa amepona. Timu zinazokabiliana na mlipuko wa Ebola zimesema hatua hiyo ina ushahidi wa wazi kuwa matibabu yanaweza kuokoa maisha licha ya hofu, uvumi na mashaka yaliyopo katika jamii kuhusu ugonjwa huo. Mratibu wa Taasisi ya Kitaifa ya Afya ya Jamii Mkoa wa Ituri, amesema kupona kwa mgonjwa huyo ni hatua muhimu katika vita dhidi ya Ebola. Hata hivyo, mamlaka za afya zinasema changamoto bado ni kubwa, huku ugonjwa huo ukiendelea kuenea katika maeneo yenye mgogoro wa kivita. Cambodia. Serikali ya Cambodia imekanusha kuwa imewaamuru raia wote wa Afrika, akiwemo raia wa Kenya, Ghana, Kamerun na Uganda kuondoka nchini humo ifikapo Mei 31 mwaka huu. Kwenye mitandao ya kijamii, notisi iliyosambaa ilidai kuwa watakaokiuka amri hiyo watakabiliwa ama kukamatwa na kushtakiwa chini ya sheria za uhamiaji. Katika taarifa yake ya leo ya idara kuu ya uhamiaji ya Cambodia imesema taarifa hizo ni za uongo na kwamba taarifa rasmi hutolewa kupitia tovuti ya nchi hiyo ya idara ya uhamiaji ama kupitia nambari yake ya simu ya huduma kwa wateja. Ufafanuzi huo umefuatia taarifa zilizochapishwa na vyombo vingi vya habari vya Afrika vilivyodai kuwa Cambodia ilikuwa imewaagiza raia wa Afrika waliomaliza muda wa msamaha ama kuanza kuondoka nchini humo kabla ya Mei 31. Taarifa hizo zilidai kuwa hatua hiyo ingewahusu raia wote wa mataifa mbalimbali wakiwemo wale wa Ghana, Kenya, Kamerun na Uganda, na pia zikadai kwamba wale watakaobaki Cambodia baada ya Juni 1 wangekabiliwa na faini na kuzuiliwa kabla ya kuruhusiwa kuondoka nchini humo. Madai haya kuhusu kufukuzwa kwa wahamiaji wa Afrika yameibuka wakati Cambodia ikiendelea na operation dhidi ya mitandao ya utapeli wa mtandaoni. Kwa mujibu wa katibu wa kamati ya kitaifa kupambana na uhalifu wa mtandaoni nchini humo, karibu watu 19,000 wamefukuzwa nchini humo baada ya kubainika kuhusika katika shughuli za utapeli mtandaoni. Roma. Rais wa Roma ameitisha baraza kuu la ulinzi la taifa hilo kufuatia kile walichokieleza kuwa ni tukio kubwa zaidi kuwahi kuathiri taifa la Roma tangu vita kati ya Urusi na Ukraine kuanza. Kikao hicho kinatarajiwa kujadili hatua zitakazochukuliwa baada ya shambulizi la Urusi. Watu wawili wamejeruhiwa baada ya ndege isiyokuwa na rubani ya Urusi kugonga jengo la ghorofa katika mji wa Galati nchini Roma, karibu na mpaka Ukraine, kulingana na waziri wa ulinzi wa Roma. Rais huyo ameomba washirika wa nchi hiyo kuwapa msaada wa ziada wa kukabiliana na ndege zisizokuwa na rubani za Urusi. Hata hivyo, Urusi bado haijatoa tamko lolote kuhusu tukio hilo. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO, Mark Rutte, amelaani tabia ya kutojali ya Urusi akisema kuwa ni hatari kwa kila mtu. Rutte amemhakikishia rais wa Roma kuwa iko tayari kulinda kila eneo la washirika wake.
Asante Harriet kwa taarifa ya habari. Sasa tukamate usukani wa ripoti zetu, na kwanza ni nchini Kenya. Mahakama nchini Kenya imesitisha mpango wa Marekani wa kufungua kituo cha karantini kwa raia wa Marekani nchini humo, jambo ambalo linazua wasiwasi wa wananchi kuhusu hatari ya maambukizi kuenea katika taifa hilo. Kesi hiyo imepelekwa mahakamani na shirika la kutetea haki za kibinadamu la taasisi ya Katiba likionya kwamba mpango huo una hatari kubwa kwa afya ya umma. Na kwa undani wa taarifa hii tunaungana na mwenzetu Michael Were kutokea nchini Kenya.
Katika uamuzi wa Jaji Patricia Nyaundi amesitisha mamlaka kuingiza nchini Kenya mtu yeyote aliyeambukizwa Ebola chini ya mpango uliopendekezwa, akitahadharisha mashirika ya serikali na maafisa kuanzisha, kuendesha, kuwezesha, kuidhinisha au kuruhusu karantini yoyote inayohusiana na Ebola na kutengewa au kituo cha matibabu kinachohusishwa na mipango ya Marekani au serikali yoyote ya kigeni nchini Kenya.
President of America Trump amekataa, amesema hata kubali mtu wa Ebola kuingia kwa nchi yake ya Amerika. Wewe nakuaje wewe unakubali watu ambao wanagonjeka Ebola atunakuja kuwafanyia quarantine hapa Kenya? I want to tell President Ruto, don't do business with Kenyans. You want to kill more than 500,000 Kenyans because of money. You cannot bring Ebola in our country. Yoweri Kaguta Museveni amefunga mpaka ya DRC na Uganda sababu ana protect wananchi wake. Wewe nakuaje ati wewe unapenda pesa sana kuliko Wakenya?
Wewe unataka kutufanyia biashara and we will not allow you.
Kituo hicho kimepangwa kujengwa katika kaunti ya Laikipia ambapo kitakuwa na idadi ya vitanda 50, wafanyikazi na madaktari wa Marekani, na kilipaswa kuanza kazi hivi leo kwa mujibu wa afisa wa Marekani. Hii hapa ni sauti yake Ouma Oluga, katibu wa kudumu katika Wizara ya Afya.
I can tell you without
Nawaeleza pasi na shaka yoyote kuwa mataifa yanayotuzunguka yanatutegemea kutokana na vituo vyetu na huduma tunavyotoa katika sekta ya afya. Ni taarifa iliyozua wasiwasi mtandaoni, Wakenya wengi wakioji iwapo nchi ina uwezo wa kutosha wa kudhibiti visa hivyo kwa usalama wa taifa.
Mambo na Trump na kuweka quarantine ya Ebola hapa Kenya, apeleke US. Hapa Kenya sisi si wagonjwa. Hapa Kenya hakuna mtu ako na Ebola. Hao ndio walienda Kongo kutafuta madini. Sisi hatujaenda huko Kongo kutafuta gold. So wao wang'ang'ane na shida zao. Sisi Kenya tuko sawa. Apeleke quarantine wapi? Apeleke quarantine US. Wewe Mheshimiwa Rais, sasa hivi focus on ng'ang'ana na mambo ya mafuta. Tengeneza bei ya mafuta, tengeneza bei, mambo na masomo, tengeneza mambo na SHA, tengeneza barabara, endelea kuweka stima. Wacha kuingia, wacha kutafuta kuchukiwa na Wakenya side. Usipende sana kuchukiwa Wakenya, ama wewe ndio unachukia Wakenya.
Wakati huo huo, muungano wa madaktari, wanafamasia na madaktari wa meno nchini Kenya umehoji ni kwa nini Kenya ichaguliwe kuwa mwenyeji wa kituo cha karantini kwa raia wa Marekani waliofichwa licha ya kutokuwa katika kitovu cha mlipuko huo. Umesema Kenya ni nchi yenye uchumi mkubwa zaidi Afrika Mashariki, haijarekodi kesi zozote za Ebola kufikia hivi leo, na umechukizwa na nia ya serikali kuathiri usalama wa kitaifa ili kubadilishana na misaada kutoka nje.
As a union and as healthcare workers, we say government has a lot of priority to ensure that
Kama muungano wa wafanyikazi wa huduma ya afya, tunasema serikali ina jukumu la kuhakikisha tuna mfumo thabiti wa afya katika Jamhuri ya Kenya, na iwe ni kwa faida ya wananchi, sio kwa kujipendekeza ili kupata misaada isiyokuwa na maana. Serikali kwa makusudi imedhamiria kuleta ugonjwa moja kwa moja kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda hadi hapa nchini Kenya. Taarifa ya baada ya kukutana wanadiplomasia wa kigeni mjini Nairobi siku ya Alhamisi, Rais William Ruto alisema serikali yake imekubaliana kuhusu umuhimu wa ushirikiano na kuepuka kujitenga kwa kutambua kwamba vitisho vya afya ya umma haviheshimu mipaka na vinahitaji uratibu wa hatua za kikanda na kimataifa. Hata hivyo, hakurejea moja kwa moja mipango ya Marekani ya kuanzisha kituo cha matibabu ya Ebola. Taarifa msemaji wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema waziri huyo alizungumza na Rais William Ruto kwa njia ya simu siku ya Alhamisi, akiongeza kuwa Washington inakusudia kutoa msaada wa dola milioni 13.5 kufadhili juhudi za Kenya kujiandaa na Ebola. Kiasi hicho ni sehemu ya ahadi kubwa ya dola milioni 112 za Kimarekani kwa ajili ya kukabiliana na mlipuko wa kikanda. Wakati huo huo, mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus amefika nchini DRC kusaidia katika juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo na kusema mlipuko huo unaweza kusitishwa. Tedros aliwasili Kinshasa siku ya Alhamisi na amesafiri hadi mkoa wa Ituri kaskazini mashariki ambapo mlipuko huo umesababisha majanga. Kufikia sasa WHO imerekodi vifo 10 vilivyothibitishwa na 223 vinashukiwa kuwa vya Ebola nchini DRC tangu mlipuko huo ulipotangazwa tarehe 15 mwezi Mei. Mlipuko huo ni janga la 17 lililorekodiwa la Ebola katika nchi hiyo kubwa ya Afrika ya Kati ambayo ina wakazi zaidi ya milioni 100. Ugonjwa huo uligunduliwa huko kwa mara ya kwanza mwaka 1976. Michael Were Muhusia, Auba Swahili Radio, Kilifi.
Na kwa kulitazama hilo kwa kina, mwenzangu Asha Hayaishi amefanya mahojiano na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia ndugu Maliki Malupu, na ameanza kwa kuelezea kwanza hii inatazamwa kwa namna gani.
Kimsingi mpango wa Marekani katika nchi ya Kenya ambao ulikuwa accepted kukubaliana na mchakato mzima wa kuweka karantini raia wa kigeni ambao wanaingia katika nchi ya Kenya. So, serikali pia ikawa imetenga bajeti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajenga zile center kwa ajili ya kuwaweka watu karantini watakaokuwa wamepimwa Na kubainika wana magonjwa ambukizi na tayari wakawa wamekwisha kulifanyia kazi, lakini mahakama kuu ya nchini Kenya imeweza kusitisha mpango huo wa serikali ya kuweka watu karantini kwa kusema kwamba kutakuwa kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za msingi za kibinadamu. Lakini pia mahakama imeweza kutoa recommendation kwa kusema kwamba wananchi hawakushirikishwa kwenye mchakato mzima wa kupewa notice ama hiyo public notice ya kuwataarifu kwamba kutakuwa kuna kampeni ya kuwaweka watu kwenye karantini.
Sawa. Na Marekani kutaka kuwahifadhi raia wake hao ambao wanasemekana kwamba watakuwa na maambukizi ya ugonjwa huo wa Ebola, je, inaweza kuwa ni hatua ya kawaida ya kiusalama au kwa kweli unaiona vipi?
Marekani wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana katika nchi ya Kenya na wana mahusiano ya kibiashara. Kwa hiyo serikali ya Marekani ilichokifanya ni kutoa precaution kwa raia wake ambao wanaoingia Kenya na wanaotoka Kenya, kuwekwa utaratibu maalum wa kuwatreat ipasavyo. Na ikumbuke kwamba nchi ya Kenya ni nchi ambayo inaruhusu raia pacha, yaani mtu anaweza kuwa Mkenya lakini ana uraia wa nchi nyingine. Yaani kwa tafsiri nyingine, wameweka mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba watu wanaotoka Kenya kwenda Marekani wanakuwa treated kwenye hatua ya awali Kenya na wapate ithibati Kenya kwa kuwakagua na kuwachunguza ipasavyo Kenya kabla ya kwenda Marekani, na watu na kuwekwa kwenye karantini kabla ya kujumuika na raia wengine.
Sawa, kuna wanaodai kuwa uwepo wa kituo hicho ungeweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine nchi ya Kenya kiuchumi kupitia ushirikiano ambao upo baina yake na Marekani. Wewe unalitazamaje swala hilo?
Marekani wao walitaka kuchangia baadhi ya fedha kwa ajili ya programs ya kuandaa hiyo kantini, lakini baadhi ya fedha zingine zinatoka serikali ya Kenya. Na ikumbuke kwamba serikali ya Kenya haikuwa na bajeti ya kuwa na kituo cha tahadhari cha karantini na kuhudumia watu. Ni gharama kubwa sana, kuanzia kwenye kuwapima, lakini kuanzia kuwahudumia mahitaji ya chakula na mahitaji yao yote ambayo serikali ndio ilitakiwa kutoa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana mahakama hiyo hilo jambo pia imeliangalia kwamba fedha zinazotumika kwa ajili ya kuweka vituo hizo center kwa ajili ya kuweka watu kwenye karantini na vipimo na mahitaji yao yote, maana yake ni sehemu itachangiwa na serikali ya Marekani, lakini sehemu itachangiwa na serikali ya Kenya, ambapo wao wameona kama ni pesa nyingi sana ambayo ingeweza kutumika kwa ajili ya kuweka watu karantini na pamoja na kujenga hivyo vituo.
Kwa mtazamo wako, Afrika inapaswa kuwa na tahadhari gani inapokabiliana na mipango ya afya ambayo inahusisha mataifa makubwa duniani?
Lazima hatua za makusudi kwenye mipaka iwekwe. Kwa mfano, tuna mabasi yanayotoka Zimbabwe, kuna mabasi yanayotoka South Africa kuja mpaka Tanzania, na kuna mabasi yanatoka Zambia Lusaka yanakuja Tanzania, na kuna magari yanatoka Tanzania yanakwenda Lusaka Zambia, yanakwenda Zimbabwe na yanakwenda South Africa. Lazima tuwe na hatua za tahadhari.
Shukrani Michael Were kwa taarifa hiyo, na moja kwa moja tunakamata ripoti nyingine kuelekea Addis Ababa. Uchaguzi mkuu nchini Ethiopia umechukua sura mpya. Hii ni baada ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed kutobandika mabango ya kampeni jijini Addis Ababa kama ilivyo kwa chaguzi nyingine barani Afrika, hali ambayo imeonyesha ni kwa jinsi gani waziri huyo ameamua kujitofautisha na wenzake, huku wengi wakiuliza maswali: je, kuna kipi kilichofichika? Mwandishi wetu Yahya Lisu anaangazia hali ya mambo nchini humo.
Wananchi wa Ethiopia wanatarajiwa kushiriki uchaguzi mkuu wa bunge na serikali za kikanda Jumatatu ijayo, huku chama tawala cha Prosperity Party kinachoongozwa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed kikipewa nafasi kubwa ya kuibuka mshindi licha ya changamoto za kiusalama zinazoendelea katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo. Uchaguzi huo unafanyika wakati Ethiopia ikiwa bado inakabiliwa na migogoro ya kisiasa na mapigano katika maeneo ya Oromia na Amhara, huku eneo la Tigray likikosa kushiriki uchaguzi mkuu kutokana na kile tume ya uchaguzi ilichokiita mazingira yasiyoruhusu kufanyika kwa uchaguzi. Tofauti na kampeni nyingi za kisiasa barani Afrika, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameendesha kampeni bila kutegemea mabango makubwa jijini Addis Ababa, hatua iliyozua mjadala kuhusu siasa zinazojikita katika sera kuliko picha za kampeni. Chama tawala cha Prosperity Party kimetumia mikutano ya moja kwa moja, Ya vyombo vya habari na kampeni za kidigitali kuwafikia wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu wa Jumatatu. Abiy Ahmed ameendelea kuimarisha ushawishi wake tangu aingie madarakani mwaka 2018, huku chama chake kikishinda viti 410 kati ya 484 katika uchaguzi wa mwaka 2021. Hata hivyo, serikali yake imeendelea kukosolewa kutokana na migogoro ya ndani na madai ya kubana upinzani, huku serikali ikisisitiza kuwa hatua zote zinafuata sheria. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Gideon Pasco, na kwanza nimeanza kumuuliza anazungumziaje uchaguzi mkuu nchini Ethiopia.
Uchaguzi mkuu nchini Ethiopia kwa kweli naweza nikasema ni uchaguzi ambao ni wa kuvutia, lakini si kwamba una ushindani mkubwa hasa ndani. Ukiangalia waziri mkuu huyo wa Ethiopia amefanya vitu vingi ambavyo pengine anajihakikishia kwamba vitamrudisha madarakani, na ni kweli amefanya makubwa, hasa ukiangalia ule mgogoro mkubwa ambao ulidumu kwa zaidi ya miaka 20 kati ya Misri na Ethiopia, na tatizo kubwa ilikuwa ni ujenzi wa bwawa kubwa la umeme, lakini maji yake yatoke kwenye mto Nile, na Misri walitaka jimilikisha ule mto wao wakiamini ni mto wao.
Ndio.
Sasa Ethiopia alikataa kabisa kutii yale maagizo ya Wamisri na akaamua kujenga bwawa kubwa sana ambalo sasa hili bwawa mpaka ukikumbuka hata Tanzania tulifikia makubaliano ya kuagiza umeme kutoka Ethiopia. Sasa chanzo kikubwa unaona ni hilo bwawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimempa uhakika na uwezo mkubwa kiongozi huyu, nchi hii ikiongozwa na waziri mkuu ambaye kwa kweli amefanya mambo makubwa. Siasa za Ethiopia kwanza tu, kuna kile ambacho wale watawala wanapoona kwamba mtu amepewa tuzo ya amani ya Nobel, mara nyingi waga wanawageuza kuwa maadui na wakitafuta namna gani wasirudi kwenye ulingo wa siasa. Lakini ukiona huko Ethiopia Abiy amepewa nafasi kwamba kama ni kweli anaweza kutetea maslahi ya nchi ya Ethiopia, basi wacha tumpe nafasi tuone kama wananchi wanamkubali, na hata kama atapata hiyo nafasi waone nini sasa atakileta tofauti na kubaki kwenye nadharia huku ukitetea maslahi hali ya kuwa wewe mwenyewe huwezi kuyatekeleza.
Tuzungumzie sasa hili la Waziri Mkuu Abiy Ahmed alipoulizwa kwamba kwa nini hajaweka mabango ya uchaguzi katika jiji la Addis Ababa, na akisema kwamba kile alichokifanya kwa wananchi wa Ethiopia ama ni ishara ya ushindi kwake na wala hahitaji kujitangaza. Hii unaizungumziaje kwamba ni tayari amekwisha kujihakikishia ushindi?
Kwanza kabisa ukimtazama huyu kiongozi ni anajitofautisha na wale viongozi ambao wanatumia gharama kubwa sana kwenye uchaguzi, hasa licha ya kwamba wana uhakika wa kurudi madarakani, lakini wanatumia rasilimali za taifa vibaya sana, kwa sababu ukitazama hata hayo mabango yanahusisha matumizi makubwa ya fedha, kwa sababu kuweka mabango nchi nzima lazima kuwe na bajeti kubwa ya fedha za kutosha. Sasa yeye kwa kuwa ana uhakika wa kurudi ofisini, pengine hataki kutumia kabisa gharama kubwa, hali ya kuwa akijua kwamba yeye wananchi wanamkubali na ana nafasi kubwa kurudi madarakani. Sasa hizo gharama ambazo anataka angezitumia kwenye mabango na kufanya matangazo makubwa, hali ya kuwa ana uhakika wa kushinda, ameona azielekeze kwenye mambo mengine ya msingi, na ndicho ambacho tunakiona Ethiopia kwamba hali yao sio mbaya, na ukiangalia shirika lao la ndege ni kitu ambacho wamewekeza zaidi huko, pengine nadhani anataka kuendeleza kuwekeza huko. Sasa ukiangalia hivi majuzi wameagiza zaidi ya Boeing kutoka Marekani zaidi ya 16. Kwa hiyo pengine wanazidi kujiimarisha kwenye usafiri wa ndege na kuacha kutumia rasilimali vibaya, hali ya kuwa wana uhakika wa kushinda.
Matarajio ya raia wa Ethiopia ni yapi hasa na ni kipi hasa wanakihitaji ama wanahitaji kiongozi wa aina gani hasa? Kwa kumalizia kwa sekunde chache.
Raia wa Ethiopia watahitaji kiongozi ambaye atakuwa tayari kupambana na makundi ya kigaidi, kwa sababu pengine ndilo tatizo ambalo linaendelea kuwakumba Ethiopia.
Zaidi ya watu milioni 50 kati ya wananchi milioni 120 wa Ethiopia wamejiandikisha kupiga kura, huku matokeo rasmi yakitarajiwa kutangazwa ifikapo Juni 11 mwaka huu. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya AUBA, Mimi ni Yahya Lisu.
Shukran Yahya Lisu kwa undani wa taarifa hiyo, na moja kwa moja tuelekee nchini Kenya. Serikali nchini Kenya imeanza mchakato wa uchunguzi kubaini miili ya wanafunzi waliofariki dunia kufuatia kuzuka kwa moto katika shule ya utumishi hapo jana, huku wananchi wakilalamikia usalama hafifu katika mazingira ya shule. Maafisa wa serikali wamesema majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali, huku taifa likiendelea kuomboleza tukio hilo lililoshtua wengi. Mwanahabari wetu Dana Wanyonyi amefuatilia kwa kina undani wa taarifa hiyo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Kutokana na miili ya baadhi ya wanafunzi kuteketea vibaya na kushindwa kutambulika kwa urahisi, serikali imeanza zoezi la uchunguzi wa vinasaba, yani DNA, kwa wazazi na jamii wa waliofariki ili kusaidia kutambua miili hiyo. Raia wameendelea kuelezea huzuni na maswali kuhusu viwango vya usalama katika shule za bweni, huku baadhi wakitaka uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha moto huo na iwapo hatua za dharura zitachukuliwa kwa wakati.
Kimimi kama Mkenya nahisi kwamba taasisi husika zimefeli, na kwa wanafunzi, iwapo visa hivi ni wao ndio wanasababisha, wajue kwamba bado wana safari ndefu maishani. Ukiangalia mahali sisi tumetoka, maisha yetu yamekuwa magumu shuleni, lakini tulijikaza hivyo hivyo. Iwapo mikasa hii inasababishwa na wanafunzi, wajue kwamba ni ukosefu wa maadili, yafaa wapewe nidhamu ya kutosha. Kama wazazi nyumbani wawajibike, taasisi za kidini ziwajibike, na pia shuleni pale kuwajibike. Sisi tukisoma kulikuwa na vipindi vya mafunzo ya kidini mbali na darasani. Kwa hivyo shule ziwajibike kufanya kuona kwamba wanafunzi wanapewa maelekezo ama mwongozo unaostahili.
Wanafunzi wengi wanaumia na shule inalaumiwa kwa sababu wazazi wengi huwa wanasema mimi sitapeleka mwanafunzi wangu ama mwanangu katika ile shule kwa sababu huwa inachomwa.
Tukikaribia labda mtihani kwa wanafunzi wengi hujaribu kufanya tendo kama hilo ili kuweza tu kuinterfere na ule mtihani ambao unakuja, ama utaona labda walimu tu na wanafunzi kuna vile wanatofautiana mahali, na ni kitu tu ambacho tungeomba walimu na wazazi waangalie jinsi wanaweza jaribu tu kuzuia tendo kama hilo ili wanafunzi wasiweze kufikiria jambo kama hilo.
Mwanahabari wa Kenya George Otieno amesema wanahabari wanaoripoti matukio ya majanga makubwa wanapaswa pia kupewa huduma za ushauri nasaha kutokana na athari za kiakili wanazoweza kupata wanaposhughulikia visa vya kusikitisha.
Jua kwamba wakati pia mwanahabari anapoenda kuangazia taarifa hizi pia ni mwathiriwa kwa hali moja ama nyingine, manake mwisho wa siku pia tutahitaji tupate ushauri nasaha. Si rahisi kwenda kuandika story ambapo ni watoto wadogo. Sisi tumetoka shule miaka kama 28, miaka 20, 30, 15 iliyopita. Hao ni ambao hata ndo wangefaa waanze maisha yao. So inauma sana wewe kama mwanahabari unakuja pale unafaa upige picha, ni maiti ambayo mtu amechomeka kesi ya kutotambulika. Unafika nyumbani wewe mwenyewe unaathirika, na hata unaangalia familia zao nao wanahisi vipi. Kama mimi ni mwanahabari na nasikia kuathirika kisaikolojia, je, hizi familia?
Wakati huo huo, polisi wamewakamata wanafunzi 8 kuhusiana na mkasa huo, huku uchunguzi ukiendelea kubaini chanzo halisi cha moto huo. Matukio ya moto katika shule za bweni yamekuwa yakizua wasiwasi nchini Kenya katika miaka ya hivi karibuni, huku mashirika ya haki za watoto na wadau wa elimu wakitaka kuboreshwa kwa hatua za usalama, mifumo ya dharura na mazingira ya wanafunzi katika shule za bweni. Diana Wanyonyi, Auba Kiswahili, Mombasa, Kenya.
Ni Auba Swahili, msikilizaji, ndio inayokuletea matangazo haya mubashara, na hodha wako leo hii ni Nesta Masangula. Tukiendelea na ripoti zetu, sasa ni moja kwa moja nchini Uganda. Wanawake walioteuliwa katika baraza jipya la mawaziri nchini Uganda katika muhula wa 7 wa Rais Museveni ni nusu ya baraza lote, tofauti na miaka iliyopita tangu serikali ya NRM kuchukua madaraka mwaka 1986. Huku wazee wengi katika baraza lililomalizika wakitupwa nje ya baraza jipya. Uteuzi huo umepokelewa kwa njia mseto na wananchi wa Uganda, kama anavyoarifu mwandishi wetu Isaac Mumena. Tutazame undani wa taarifa hiyo.
Idadi ya mawaziri wanawake katika baraza jipya la mwaka 2026 hadi 2031 imeongezeka kufikia asilimia 49, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuwahi kutokea tangu Rais Museveni kuingia madarakani mnamo mwaka 1986. Baraza la mawaziri wakuu nchini Uganda ni 32 pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu, ikiwa wanawake ni 11 tofauti na mwaka 2021 hadi 2024. Naibu waziri wanawake wanawapiku wanaume katika baraza hili jipya ni 30 kati ya manaibu 51. Katika baraza hilo pia nafasi za juu zinachukuliwa na wanawake, ambapo makamu wa rais ni mwanamke, waziri mkuu ni mwanamke, naibu wa kwanza wa waziri mkuu ni mwanamke na naibu wa tatu wa waziri mkuu pia ni mwanamke. Katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani, katika hotuba yake makamu wa rais Jessica Alupo alipongeza wanawake kwa kuwajibika zaidi katika nafasi za serikali walizopewa. Huenda hii nayo ikawa imechangia uteuzi wao. Pia katika nafasi ya spika wa bunge na naibu wake mwaka huu imekuwa tofauti na miaka iliyopita. Spika akiwa mwanamke, naibu wake anakuwa mwanamke. Lakini wakati huu nafasi hizo mbili zimepewa wanaume, huenda na yenyewe imechangia kuwafurahisha. Nimezungumza na baadhi ya raia wa Uganda wakitoa maoni yao katika uteuzi huo.
Okay, jina langu naitwa Fiona Nafungo. Kwa mimi nimefurahi sana President Museveni kukuweka kwa hapo. Naona kwa sahi sisi tuko wengi. Tunashukuru sana. Maana tulikuwa tumenyang'anywa sisi kama wamama, lakini kwa sahi sisi tumefurahi sana.
Utendaji kazi wa wanawake katika ngazi mbalimbali hapa nchini inatia moyo. Tumemwona spika wa bunge tangu wakati Mama Rebecca Alitwala Kadaga alipokuwa spika, tuliona vile alivyoendesha bunge letu kwa miaka 10 akiwa naibu spika na miaka 10 mingine alipokuwa spika, na sasa hivi akiwa waziri wa mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumeona utendaji kazi wake akimsaidia Mheshimiwa Rais kwenye masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ndiyo maana amemteua tena kumwongezea miaka mingine 5 waendelee kufanya kazi pamoja. Kiujumla, utendaji kazi wa kina mama au wanawake ni wa ngazi za juu kushinda wanaume.
Katika uteuzi huo, Rais Museveni alimtupa Moses Hali ambaye alikuwa naibu wa pili wa waziri na amekaa muda mrefu katika baraza la mawaziri. Pia amemtupa waziri wa fedha Matia Kasaija aliye na umri wa miaka 82 na kuleta nguvu mpya za vijana katika baraza jipya la mawaziri licha ya kumwacha Rebecca Alitwala Kadaga na Thomas Buti. Bunge la 12 jana limeidhinisha makamu wa rais na waziri mkuu baada ya kuteuliwa. Upande wa chama cha upinzani cha NUP kimemteua Joel Ssenyonyi kuhifadhi kiti chake cha kiongozi wa upinzani bungeni, huku na wao wakitangaza baraza lao la mawaziri kivuli. Mimi ni Isaac Mena AUBA Radio.
Uganda Cranes holding on to the ball. Alan Okello dishing that ball deep down to Mpande. Mpande in possession. Brings it back to Joel Sserunjogi. Joel Sserunjogi. And yes, it's a goal!
Baada ya ripoti hiyo, sasa tuelekee viwanjani kwa habari za kimichezo. Popote pale ulipo, ungana naye Samuel Male. Samuel, karibu tujuze yale yaliyojiri viwanjani hii leo.
Leo tuanzie taarifa zetu nchini Tanzania. Timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imetinga fainali ya AFCON baada ya jana kuifunga Misri kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Katika mchezo huo wa nusu fainali, timu hizo zilikwenda kwa sare ya 0-0 na baadaye ikatengwa mikwaju ya penalti na Misri ikapata mikwaju mitatu huku Serengeti Boys ikipata mikwaju minne. Baada ya ushindi huo, waziri mwenye dhamana ya michezo Paul Makonda ametoa pongezi za dhati kwa vijana hao wa Serengeti Boys.
Vijana hawa wote walioonyesha uwezo mkubwa na kuhakikisha kwamba wanaibeba bendera ya taifa kwa kuitoa Egypt na kwenda Jumanne kucheza na timu ya Senegal watakapomaliza AFCON ya 2027. Anataka vijana hawa wote wawekwe kambi kwa ajili ya maandalizi 2030. Tanzania wameonyesha uwezo, na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake juu ya taifa letu kwa kubeba kombe na kuja hapa tukiwa washindi.
La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumalizia tu, tunafahamu ya kwamba bunge hili limeunga mkono azimio la kumpongeza Daktari Samia, na mimi naomba kutumia nafasi hii kuwaomba wakuu wa mikoa, siku ya Jumanne vijana hawa Serengeti Boys watakuwa wanacheza na timu ya Senegal. Basi kila mkoa kwa kuwaunga mkono tuweke skrini kubwa kuangalia heshima inayojengwa na vijana wetu wa Tanzania, ikiwa ni sehemu ya kuweka hamasa.
Kwa upande mwingine, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limewasilisha bungeni azimio la kupongeza vijana hao.
Tulikuwa tukizungumza masuala ya akademi kwenye bunge letu, leo iko Tanga, leo ipo Kigamboni. Tulikuwa tunazungumzia uwekezaji kwenye timu za vijana, leo vilabu vyetu wana timu za vijana. Tulizungumzia kurudisha michezo mashuleni, leo michezo imerudi mashuleni, na matokeo yake hawa ni watoto wa kawaida kutoka kwenye mikoa mbalimbali, kutoka kwenye familia masikini kabisa, ambaye Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita imeamua kuinvesti kwenye michezo, mosi wakijua zaidi ya 70% ya taifa hili ni vijana ambao wameamua kushiriki kwenye michezo, ili ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan anahitaji kuwatoa kina Cristiano Ronaldo wengine kutoka Tanzania.
Na sasa tuelekee nchini Rwanda. Mabingwa wa mpira wa kikapu nchini Angola, Petro de Luanda, watamenyana na timu ya RSSB Tiger ya Rwanda katika fainali za Basketball African League kesho kutwa Jumapili, huku Al Ahly ya Libya wakicheza dhidi ya Al Ahly ya Misri katika mchezo wa kusaka mshindi wa tatu. Mengi zaidi na Christopher Karenzi akiwa Kigali, Rwanda.
Petro de Luanda jana walikata tikiti ya kucheza fainali baada ya ushindi wa pointi 94-88 dhidi ya Al Ahly ya Libya na hivyo kufuzu kwa fainali ya BAL 2026 kwa mara ya tatu mfululizo na ya nne ndani ya misimu sita. Watakwaruzana na klabu ya Rwanda RSSB Tigers. Timu hiyo RSSB Tigers ambayo inashiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza imeandika historia kwa kuwa timu ya kwanza kutoka Rwanda kufika fainali ya mashindano haya. Ilibwaga Al Ahly ya Misri kwa alama 106-97. Kocha Mtanzania Henry Mwinuka Newton anaeleza furaha yake baada ya kufuzu akiwa ni kocha mkuu.
By the way, yani sina maneno ya kuongea ila nafurahi sana, niko happy kupita kiasi sababu ni mara ya kwanza kuja kuwa makocha wa BAL na sasa hivi nimekuwa niko final katika RSSB, na ni muda mrefu nataka kuwa kocha wa head coach wa BAL, na hii ni chance nimepewa na timu yangu pamoja na hii taifa, na nashukuru sana kwa uaminifu ambao wamenipatia kutoka kwenye federation pamoja na wizara ya michezo. Hii furaha siwezi kuifafanua kwa kweli.
Kocha Mwinuka anaeleza alivyojipanga kwa mechi ya fainali.
Naamini kwamba wachezaji wangu wakifuata tena zile diza ambazo tunawapatia kila siku katika upande wa defense sana sana ambao mimi napenda. Kwa hiyo mfumo sana ni defense, hakuna kingine, kwa sababu defense offense wanatujua sha tunatafuna move, lakini defense kwetu sisi inabidi tu adjust more katika defense.
Mabingwa hawa wa Angola wameshacheza fainali za BAL mwaka 2022, 24, 2025 na sasa 2026. Mabingwa hawa wa Angola wameshacheza fainali za BAL mwaka 2022, 24, 2025 na sasa 2026. Mchezo wa fainali umepangwa kufanyika Jumapili tarehe 31 Mei 2026. Kutoka Kigali, huyu ni mwanamichezo wako Christopher Karenzi, AUBA Radio.
Kikosi cha timu ya taifa ya Senegal maarufu Simba wa Teranga kimewasili salama nchini Marekani tayari kuanza kambi ya maandalizi kuelekea fainali za kombe la dunia mwaka 2026. Baada ya changamoto za kiutawala na usafiri zilizochelewesha safari yao, mabingwa hao wa zamani wa Afrika wametua kwa kishindo wakiwa na lengo moja tu la kuishangaza dunia kwa kutwaa ubingwa wa michuano hiyo. Katika fainali hizo, Senegal imepangwa katika kundi I ambapo itachuana na mataifa ya Ufaransa, Norway pamoja na Iraq. Senegal inatarajiwa kuanza kuonyesha cheche zake kwa kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Ufaransa Juni 16 kwenye uwanja wa MetLife Stadium uliopo Eastern Rutherford. Mashabiki wa soka duniani wanasubiri kwa hamu kuona kama kikosi hicho kitaweza kurudisha maajabu ya mwaka 2002 dhidi ya Ufaransa.
Na mkongwe wa soka Cristiano Ronaldo anajiandaa kuweka historia katika kombe la dunia mwaka 2026 itakayofanyika Marekani, Mexico na Canada, ambapo atacheza fainali zake za mwisho kwa mara ya sita, huku akipambana kuiletea Ureno taji hilo kwa mara ya kwanza. Vijana hao wa kocha Roberto Mancini wako kundi K na itacheza mchezo wake wa kwanza Jumatano ya Juni 17 dhidi ya Congo DRC. Kisha watacheza dhidi ya Uzbekistan tarehe 23 kabla ya kufunga hatua ya makundi dhidi ya Colombia tarehe 27. Kutoka viwanjani niseme leo sina la ziada. Naitwa Samuel Male wa Auba Swahili.
Naam, ni Samuel Male akiwa amekita kambi viwanjani, na sasa ungana nami tutazame tena habari kuu tulizokuwa nazo hii leo.
Atakileta tofauti na kubaki kwenye nadharia huku ukitetea maslahi hali ya kuwa wewe mwenyewe huwezi kuyatekeleza.
Harakati za uchaguzi nchini Ethiopia zinaendelea kuleta utata, wakati huo mosi Juni uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika.
Kwa mimi nimefurahi sana President Museveni kukuweka kwa hapo. Naona kwa sahi sisi tuko wengi. Tunashukuru sana. Maana tulikuwa tumenyang'anywa sisi kama wamama, lakini kwa sahi sisi tume.
Huko nchini Uganda, baraza jipya la mawaziri limetawaliwa na idadi kubwa ya wanawake tofauti na awamu 6 zilizopita. Sasa hii inaleta taswira gani hasa?
So wao wang'ang'ane na shida zao. Sisi Kenya tuko sawa. Apeleke quarantine wapi? Apeleke quarantine US. Wewe Mheshimiwa Rais, sasa hivi focus on ng'ang'ana na mambo ya mafuta. Tengeneza bei ya mafuta, tengeneza bei, mambo na masomo, tengeneza mambo na SHA, tengeneza barabara, endelea kuweka stima. Wacha kuingia.
Na nchini Kenya, mahakama imesitisha ujengwaji wa karantini nchini humo wenye lengo la kukabiliana na mlipuko wa Ebola kwa msaada wa taifa la Marekani. Na madhara ni yapi? Na msikilizaji, hii ndiyo tamati ya matangazo yetu ya jioni yanayokujia mubashara kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Andika Auba Swahili. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha matangazo haya, langu jina ni Nesa Masangula. Nikutakie wikendi njema.